Yes, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa ZamaradiMketema na hii ni exclusive interview kutoka hapa ZamaradiTV. Na siku hii ya leo niko na mtu tofauti kabisa na vile ambavyo umezoeleka. Ni mtu ambaye anakaa nyuma ya kamera mara nyingi, lakini mambo yake mengi yako mbele na watu wanayafahamu, lakini ni mmoja kati ambayo kazi yake ndio imemtambulisha, na kutokana na ufanisi wa kazi yake ameweza kuwa mmoja kati ya celebrities wa hapa Tanzania. Na hapa katikati kuna gumzo kidogo ambao amelizua kutokana na kitu ambacho amekifanya. Anafahamika kwa jina la Ashraf, lakini jina lake kamili nitakutajia tukirudi. This is exclusive interview. Mimi naitwa ZamaradiMketema na hii ni ZamaradiTV. Karibu sana.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii unaendelea kuboresha huduma zake, ambapo sasa umeanzisha huduma mpya ya ZSSF Mobile Application. Simu za Android na iOS ndio zenye uwezo wa kupata huduma hiyo. Kwa simu za Android bonyeza Play Store na za iOS bonyeza App Store. Tafuta ZSSF Mobile kisha bonyeza Install kujiunga. Alama ya ZSSF Mobile Application itakaa kwenye simu yako, bonyeza kufungua. Chagua mwanachama kama wewe ni mwanachama, mwajiri kama ni mwajiri. Kujisajili bonyeza jiunge, ingiza namba yako ya wanachama na chagua aina ya uthibitisho, aidha SMS au barua pepe. Tumia namba ya uthibitisho iliyotumwa kujaza fomu na kisha sajili account. Kuingia, weka jina username na ingiza password yako. Utaona vipengele muhimu kama vile michango, mafao, kikokotoa na mengineyo. ZSSF Mobile Application kwa urahisi wa kupokea taarifa zako za wanachama kiganjani. ZSSF, ufunguo wa maisha yako ya baadaye.
Kama ambavyo nimekuambia, siku hii ya leo niko na mmoja kati ya videographer wakubwa Tanzania, naweza nikasema hivyo, ambaye ni photographer pia na anafanya katika kampuni ya WCB, lakini vile vile anampiga picha msanii mmoja ambaye ni mkubwa sana, anamzungumzia Diamond Platnumz, na niko na Lukamba ambaye tuko naye siku ya leo na tutazungumza mengi mengi sana. Mambo vipi?
Ah, safi.
Hatimaye tumekuwa pamoja kwenye interview.
Ya kidogo kutokana na mambo yangu kidogo kuwa busy hapa na pale, lakini alhamdulillah naona leo tuko pamoja leo.
Kitu ambacho kimenivutia kwanza kabisa, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunaongea na watu ambao wako mbele ya kamera, lakini wewe uko nyuma ya kamera, lakini umekuwa ni mmoja kati ya celebrities ambao wanaangaliwa. Unadhani ni kitu gani ambacho kimekufanya uangaliwe zaidi tofauti na watu au aina ya watu ambao wanafanya kazi zako?
Mi nafikiri ile namna ya kujiongeza sana na kuto kujiweka sana nyuma ya kamera kama makameramani ilivyokuwa ada zamani. Walikuwa wanajichukulia ni watu ambao wenyewe kwamba mimi nikiwa nyuma ya kamera siwezi kufanya kitu chochote. Lakini mimi kwangu mimi haikuwa hivyo. Nilijitahidi sana kuwa mbele na mimi ni mtu fulani ambaye napenda sana fun, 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 ni mtu wa fun fun sana. Kwa watu wakawa wanapenda sana kuniona, kiniona nikifanya kitu kidogo wanapendezwa nacho, wanafanya hiki na hiko, ndio kikanivutia sana mimi nikawa najionyesha sana mbele ya kamera. Yeah.
Na okay, kabla sijaenda mbele na tutazungumza kuhusiana na kazi zako zaidi, vitu ambavyo umefanya, ulianzia wapi, lini. Hongera kwanza, maana hapa juzi nimeona swala la harusi, umeoa.
Shukuru sana.
Ni kweli umeoa Mke wa pili.
Yeah. Yeah, nimeoa ndio. Yeah.
Hilo tutarudi, lakini kabla hatujaenda mbele nataka kumjua Lukamba ni nani. Lukamba ametoka wapi? Lukamba ameanzia wapi?
Lukamba nimeanzia kuwa wakala wa M-Pesa, lakini kuachana na wakala pia nilikuwa nafanya mazoezi ya sanaa. Nilikuwa ni mwigizaji tu kwenye vikundi vya sanaa sanaa hivi, vikundi vya Mwananyamala, Kinondoni, tulikuwa na kikundi kingine kiko Tegeta hapa. Nilikuwa nafanya sana mazoezi ya sanaa, nilikuwa napenda sana sanaa ya uigizaji. Nilikuwa natamani siku moja nije kuwa mwigizaji mkubwa tu sana. Nilikuwa napenda sana nikiona kina Hemedi, nikiona kina nani, navutiwa na ile sanaa kina Kanumba, unaona nikawa nasema mimi natamani niwe siku moja niwe mwigizaji. Lakini ilikuwa ni ngumu kidogo, ilikuwa ni ngumu, ilipelekea tukafanya movie, lakini movie yenyewe haikutulipa, ilikataliwa. Steps, Splash, ilikuwa Whatever Film Production, zamani zilikuwa kampuni za usambazaji, walisema kwamba hii movie hamna star ndani. Kwa hawezi kununua, watamuuzia nani ikiwa movie hamna star? Hatuwezi kuuza. Kwa hiyo Nikaona kama kwenye swala la movie mimi nimefeli tayari. Nikawa nimefeli, na ukiangalia mtaji wangu wa Tigo Pesa, wa M-Pesa ule ndo nilikuwa nao, nilikuwa nafanya biashara. Baada ya baba yangu kutoka Sudani, baada ya matokeo hayakuwa mazuri shuleni. Kwa hiyo akawa amenipa mtaji akaniambia wewe fanya fanya kwanza biashara, afu kujipange tena ili kama utaendelea na masomo utaendelea. Kwa lakini mtaji wangu nilivyo invest kwenye movie haikunilipa, kwa hiyo nilibaki na kiasi fulani kidogo sana, nikaona sana nafanyeje. Nikaona acha nikasome production kwa sababu ni kitu ambacho kina relate sana na nikaona karibu ili kuwa karibu sana na wasanii kufanya nini ili watu kunijua, na acha tu mimi niingie upande wa huku. Either labda huu upande haunitaki, yani sina bahati nao. Kwa hiyo ndo nikaingia kwenye masuala ya kujifunza kamera. Nikasoma Macmillan Training College pale kama miezi 6 7. Tukatoka pale tukachukuliwa na Traveler Kwetu Studio pale, sababu Traveler msafiri yule wa Kwetu Studio ndo alikuwa mwalimu wetu pale. Mwalimu wetu mwingine alikuwa Albert Kilala, ni mtangazaji na wa Channel 10 nafikiri. Ndio akawa anatufundisha fundisha pale. Kwa sisi tukawa tumeenda Kwetu Studio, tumesoma soma, tulimaliza Kwetu Studio, tukawa tumeshamaliza kusoma masuala ya production. Nikawa nimehamia, nimeingia sasa mtaani rasmi kuhustle sasa mtaani. Kwa nikawa na shoot shoot tu kitchen party, nikipata deal tu la underground ya wasanii wadogo wadogo nawafanyia tu video bure, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa kufanya video mpaka ilikuwa kumwambia msanii kwamba atoe 200,000 300,000. Sisi tulikuwa hatuna uwezo huo, hatuna majina, hatuna nini, yani haiwezekani. Kwa hiyo unachofanya akija msanii underground unafanya tu, unamwambia wewe kodi kamera, kodi Mark 3 tu. Kipindi hicho Mark 3 ndio ilikuwa kamera kubwa. Na mimi nilikuwa na kikamera fulani hivi Nikon DF5200. Kwa hiyo ile kamera yangu haikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya video zile ambazo unaweza kukaa ukazionyesha mbele za watu, yani kwa sababu hivi na hii bana, hii ni video yangu, hapana. Kwa hiyo nikawa tukifaa kufanya video tuna kodi kamera 50,000 na kodi namfanyia video for free tu, yani ina maana unakuta underground mwenyewe ana ile ile tu 50,000 yenyewe kajichanga changa mpaka kaipata ile. Unafanya bidi unamfanyia tu, anaenda ili mradi kujitangaza tu, watu wanakujua, unapata ile hata CV fulani, mtu akija kukuuliza bwana wewe kazi gani na kazi gani umefanya, anasema bwana kuna hii na hii na hii na hii na hii na hii. Nakumbuka tulishe kufanya video moja, msanii wake sio alikuwa Manota, alikuwa anamsaidia, kuna msanii fulani alikuwa anaitwa Boko, alikuwa anaitwa sio Boko Bunju, kitu kama hicho, Boko Bunju. Kwa hiyo nikamfanyaga video nazo, lakini video zikawa hazisogei, yani zikawa haziwezi kwenda kwa sababu na wale wasanii nao walikuwa ni wachanga, walikuwa movement zao na wenyewe ni hivyo hivyo tu, zinaishia tu kitaa basi kusifiwa na masela. Kwa hiyo ikaenda nikawa napambana tu mtaani. At the end of time nikajaga kukutanaga na Lava Lava. Lava Lava mimi ni rafiki yangu wa kitambo sana. Tangu enzi tunasoma madrasa, tumesoma madrasa pamoja mimi naye. Ya madrasa, na kwa sisi Waislamu tuna vile vyuo vile. Tulikuwa tunasoma sana. Lava Lava alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi ambao alikuwa anatuongoza sana kwenye kusoma madrasa. Alikuwa anajua sana kusoma Qur'ani vizuri sana, na ndo alikuwa anaongoza katika wanafunzi wote pale, ndo alikuwa anaongoza. Kwa hiyo ikaenda tukapotezana mimi na yeye. Kwanza yeye alianza kuingia kwenye masuala ya muziki, akaenda THT huko akawa anafanya fanya, akiwa akija mimi kipindi hicho na mimi nafanya production. Sasa nafanya fanya production, akiwa akitoka kule anakuja anatuambia bwana, mimi bana nimekula kule nakutana kina Diamond nini na cheki ma video haya nini kwenye birthday, lakini ukimuona unaona Diamond yuko mita 150. Yeye yuko mbali sana, lakini alikuwa tulikuwa tuna imani kwamba da mwenzetu ametoboa. Kwa hiyo akawa ananiambia bwana wewe jitahidi ufike level fulani na mimi unishutie video, maana wewe level yako sasa hivi bado bado yani. Kwa hiyo jitahidi jitahidi. Kwa hiyo ikaenda the end of time akabidi aje tena niambie bwana ndugu yangu bwana, mimi nilichukiaga kile kitendo, sikupendaga dharau, yani alikuonyesha dharau, nikaona nenda bana, hata wewe nani mimi siwezi kukufanyia video. Kwa hiyo nikanimshaiwekaga, nikaona mtoto anavimba sana wewe, nikaona yani kwa hivyo endaga na kipindi akajaga. Kwanza aliambiwaga nafikiri moment, nafikiri labda atakuwa ameshasahau, lakini baadaye alipokuja awamu ya pili akaniambia bwana, kama bwana mimi naomba unisaidie unifanyie video. Mimi nimeangalia katika watu wangu ambao unaweza kufanya video, nimekuona ni wewe. Unaweza ukanifanyia video. Na nyimbo yangu moja hivi nimefanya cover ya Diamond inaitwa Utanipenda, Utanipenda. Hii nimeambiwa na Ricardo Momo. Ricardo Momo ndo alimwambia, akamwambia wewe fanya wewe, ukijimeza maza hapa utoki ujue. Kwa hiyo akaja akaambiwa fanya video, akaangalia nani anaweza kufanya naye video, ndo akaja kwangu.
Alipokuja kwa Uncle Rahma nikasema basi haina sio mbaya, acha nifanye naye tu, kwa sababu mimi sinaga ile kwenye nafsi yangu kuweka sana kitu rohoni, huwaga napenda success ya mwenzangu aendelee.
Mm. Mm.
Kwa nilichofanya nikaona basi sawa. Nikasema wewe basi njoo, tukakaa tukaandika script. Akaja alikuja na script yake, nikamwambia hii mbaya, mimi sijaipenda. Nikamtengenezea kwangu, nikamwambia kesho tunashoot. Nikamwambia sasa budget tunafanyaje? Budget ilikuwa sio 2500 ile.
Mm.
Kwa sababu nikabidi nimshutie sasa kwa kutumia Canon ya ile Nikon yangu DF52, kwa sababu alikuwa nafikiri alikuwa na uwezo wa kukodi kamera.
Mm.
Kamera ilikuwa ni ngumu sana kukodi, kwa hiyo ikabidi tufanyie tu hiyo hiyo. Tukafanya ile pale, ndio wakaipelekaga Wasafi. Wasafi walivyoiona ndo wakaniambia bwana mwite bwana, wakamwambia bwana mwite aliyofanya hii video.
Alifanya video.
Kwanza ameajiriwa, akasema hamna, yupo yupo tu kitaa. Akanipigia simu, ilikuwa kama saa 5 hivi usiku. Na anapiga simu na kipindi hicho yupo Almasi Mzambele pale, ndo kama secretary pale.
Mm.
Akaniambia saa 5 usiku, na saa 5 eh. Sasa saa 5 inakuwaje? Ni saa 5 ni inakuwaje vipi? Ofisi gani za saa 5? Kwa sababu nilikuwa sijawahi kufanya kazi kwenye media.
Media.
Kwa sijui yani wanatumia muda gani kukesha kufanyeje, kwa sijui hivyo vitu.
Mm.
Kwa hiyo saa 5 walipofika nikabidi niende pale, nimekaa nikasubiria pale kama masaa mawili matatu. Unajua kuonana na Diamond ilikuwa so rahisi hivyo, ukifika tu unaonana naye. Kwa mpaka kwenye saa saba saba hivi na nusu hivi ndo nikaonana naye, akaniuliza bwana umeajiriwa? Nikamwambia hapana. Uzuri nilikuwa nimeenda na external zangu zile. Mara aliniambia bwana kazi zako ulizofanya, nikabidi nimuonyeshe tu za underground zile nilizokuwa nafanya, na wafanyia washikaji free free pale nini, akaziona akaniambia okay basi poa, utaanza na Rayvanny. Nafikiri huko ndo safari yangu ilipoanzia pale mimi mpaka kufika kwenye lebo ya Wasafi pale.
Na okay. Umezungumzia kuhusiana na Sudani Baba. Sudani Baba alikuwa anafanya nini?
Babangu ni logistics.
Mm.
Ni anafanya kazi kwa mikataba, yani anakuwa anafanya kazi miezi 6 labda yuko Sudani, miezi 6 labda yuko Congo, miezi 6 yuko mara Afghanistani, mara miezi 6 yuko Zambia, miezi 6.
Mm.
Ni mtu anajishughulisha na vitu kama hivyo. Alikuwa anafanya kazi kwenye Save the Children, akatoka hapa UNICEF zamani.
Mm.
Kuna mashirika shirika haya, mashirika shirika ndo anafanya sana kazi.
Na okay. Na matokeo yako gani ambayo ulisema kwamba hayakuwa mazuri? Form 4, form 6?
Ilikuwa ni form 4. Mi nimeishia form 4.
Ilikuwa ni au maisha form 4.
Form 4 nilipata ilikuwa karibia 3, lakini ilikuwa ni 4, karibia 3 kabisa.
Mm.
Nikarudia.
Mm.
Nilivyorudia. Mimi unajua nisharudia mara mbili ujue.
Mm. Ikagoma.
Mara mbili, mara ya pili nikachaga hata kwenda kuangalia majibu yenyewe. Nikaona bwana, kana mimi siko sina yani, kwa sababu mzee wangu alikuwa na passion fulani. Nilikuwa na passion fulani zamani ya kufanya electronics.
Mm.
Nilikuwa ni fundi antena almaarufu Bunju.
Mm.
Nilikuwa ni fundi antena mzuri sana kipindi hicho TV, enzi za TVT zile, yani kabla, yani antena zile za aluminium zile.
Mm. Mm.
Nilikuwa naweza sana kutengeneza, na pia nilikuwa na uwezo wa kutengeneza radio.
Mm.
Radio inaweza kukorofisha, nikaitengeneza ikarudi.
Mm.
Kwa mzee wangu akanapenda, akaniambia wewe ni electronics wewe.
Mm.
Lakini sasa kila nikienda ni yale yale tu, kila nikirudia ni yale yale, kwa ndo nikavunjikaga moyo. Akaniambia hebu fanya kwanza biashara kwanza mwaka huu, alafu mwaka ujao tu decide kurudi shule.
Mm. Ndio ukaingia kwenye M-Pesa.
Ndo nikaingia kwenye M-Pesa nikawa wakala sasa pale. Sasa wakala yenyewe nikapigaga siku moja nimekaa kwenye, nikawa na uongaji wangu kidogo, nikawa nafanya biashara ikawa nzuri, yani watu wakawa wanakuja wateja wanapenda dogo fulani, lakini kila siku zinavyozidi kwenda biashara inakuwa ngumu. Kama nilikuwa naweza kuingiza mara kwanza kabisa niingiza watu kama 60 hivi.
Mm.
Ikawa inaenda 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 inaenda, yani duka lilikuwa halilipi. Duka langu lilikuwa linaitwa Lukamba Cash Point.
Mm.
Ilikuwa Nyuki pale Tegeta, stand pale kabla sasa hivi kuna magari sana yashaingia.
Mm.
Mimi nimeanza tuko kama 4 5 hapa.
Mm. Mm.
Biashara ikafeli, ikawa kazi kwenda tu kula tu pale asubuhi na nenepea na mashavu. Ikawa ni mtu ambaye biashara haingizi, mimi naenda tu kula mtaji yani, kwa sababu na mzee kipindi hicho aliniambia, akaniambia bwana wewe bwana, hii bwana hela nakupa.
Eh, na kwa nini ilikuwa hailipi?
Yaani watu sasa wateja, yani kama kuna laana kwenye ile eneo yani biashara haziendi yani. Yani kama kuna laana fulani hivi yani biashara ngumu yani biashara haziendi, wala hatufanyi biashara. Kwa hiyo unaweza kaenda labda mpige watu wawili. Sasa watu wawili unajua ukienda unajua biashara kwenye M-Pesa iko kwenye kutoa, sio kwenye kuweka.
Mm.
Mtu akija kwenye kutoa labda ametoa 10,000, wana kwenye 10,000 umekata labda 200 au 400.
Mm.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwenye utoaji ndio kuna biashara.
Mm.
Sasa wao wanakuja naweka, wanatoa, basi yani biashara hamna. Ukipiga watu wawili na maana unakuja umeingiza labda 800, 1000.
Alafu wewe supu umepiga supu 1200 labda 2000, mchana umekula chakula cha 2500, ukikalculate hapo, yaani wewe kazi yako unakuwa unaenda kutumia hela, sio kuingiza hela.
Na okay.
Kwa hiyo nikayumba kwa hivyo, kwa sababu nilikuwa sina backup tena kusema mtu aniambie kwamba wewe labda hii pesa itakusaidia kwenye masuala ya kula kula kwanza ili mtaji wako ukue. Kwa sababu mzee alivyotoka yeye alisema bwana, mimi na wewe uko tuko mko wengi. Kwa wewe chukua hela yako hiyo hapo, utajua unafanyeje, ukiumwa utajua unafanyeje. Nimeshajitoa na mimi naangalia wadogo zako wanasoma shule, wanafanya, nilipe ada. Ndio iko hivyo.
Na mko wangapi kwenu?
Kwa baba tuko watatu.
Mm.
Yeah, kwa mama sita.
Kwa mama sita, kwa baba watatu.
Yeah. Yeah.
Na wewe umezaliwa hapa Dar, umezaliwa?
No, mimi nimezaliwa Kigoma.
Mm.
Kigoma, au wengine ndo wamezaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Na okay.
Yeah.
Turudi kwenye hii ambayo nimekuuliza kwamba umeoa na umekiri kwamba umeoa kweli.
Mm.
Kwa hiyo ni mume wa wanawake wawili.
Mm. Yeah.
Na okay. Kwa umri wako ni kitu kidogo cha ajabu. Mara nyingi sana tumezoea watu fulani ambao wanaoa labda kuna umri fulani ambao unafika. Ni kitu gani ambacho kimekusukuma kwa umri wako kujikuta unakuwa una wake wawili, and kwako imekuwa ni experience ya namna gani?
Kila watu ambao unakutana nao wanakuwa wanaona kama ni jambo la ajabu sana. Ajabu sana kwa umri wangu mimi ku decide kwa wanawake wawili.
Mm.
Imekuwa kila mtu anaizungumza anavyojisikia. Nishakutana hata juzi kati hapa na polisi mmoja pale. Nitakuja nitakuelezea kwa nini nilifika polisi. Nilifika pale akaniambia, hapana, mimi na uzee wangu siwezi kabisa kuongeza wanawake wawili. So yeye tu, hata babangu mzazi mwenyewe kanikaa ni mtu anasema, mimi siwezi.
Mm.
Siwezi, yani sijui umelisi roho ya namna gani. Si umelisi roho ya nani?
Mm.
Yaani kila mtu ana mtazamo wake, lakini hicho kinisukuma mimi mpaka kwenda kuoa, sikushinikizwa na mtu na wala si, ni akili yangu mwenyewe na maamuzi yangu mwenyewe ndio yananifanya mimi nikaenda kuoa.
Mm. Na hakuna kitu chochote ambacho kimekusukuma?
Ni mapenzi tu. Unajua kuna namna ukifika kuliko kwenda kuingia kwenye dhambi ya kuwa mzinifu.
Mm.
Unapofika hatua ya kuwa unajiepusha na uzinifu, ni heri bora uoe kuliko kuendelea kuzini zini, kwa sababu ukiendelea, mimi ni mtu ambaye tayari nilikuwa nishaoa.
Mm.
Kwa hiyo nikiendelea kusema niingie kwenye masuala ya uzinifu sana, inakuwa kidini yetu sio nzuri sana, inakuwa ni mbaya sana.
Na experience yako ya wake wawili ikoje tofauti na mke wako wa kwanza umekaa naye muda gani?
Mke wangu wa kwanza nimekaa naye tangu 2012, kama miaka 8.
Kwa hiyo ni kama miaka 8 fulani. Na sasa hivi uko na mke wa pili.
Yeah.
Tofauti unaionaje ya wake wawili na mke mmoja?
Tofauti ya wake wawili na mke mmoja, kiukweli wake wawili sio mchezo, to be honest.
Mm. Mm.
Inataka roho ngumu sana na inataka ujasiri sana, kwa sababu kuna kipindi ambacho watu wengi wanapenda kuwa kweli kwenye maisha yao, lakini mimi napenda kuwa mwazi. Usiige kutaka kuoa mke wa pili ikiwa haujajiandaa, na usiende kwa mkumbo, kwa sababu situation ambayo unakuwa unaipitia ni ngumu sana, hususan ukioa ikiwa mke wako afahamu, akiwa hajaridhia na maana yake kwamba kukuruhusu kwamba mume wangu nenda ukaoe. Kuna mtiti sana, yani kunakuwa na maisha ambayo unakuwa unaishi 24 hours stress. Yani ukipumzika kidogo, kwa sababu unakuwa mwanamke wa kwanza, na hususan kwa mfano mimi, anakuwa anajiuliza mara kumi kumi, why nimeongezewa mke? Yeye hawezi kuangalia kwamba labda ana madhaifu kiasi gani, ana matatizo kiasi gani, lakini yeye hivyo vitu haangaliagi, anaangalia why nimeongezewa. Kama kuzaa nazaa, kama kijana mimi mwenyewe kijana, kama kudamshi naweza nikadamshi, kwa nini naongezewa mke wa pili? Kwa kunakuwa kuna vita sana kwenye mapenzi. Ukiwa mbele za watu unaweza ukabehave tu kwamba amani, amani tele, lakini kiukweli kunakuwa kuna matatizo sana, lakini inatakiwa utumie busara sana kuyafanya matatizo yapungue. Ndio maana hata unaambiwa kwenye dini yetu unatakiwa uwe ni mtu ambaye unakuwa na ule usawa Ukiweka usawa kunakuwa kuna matatizo hayawezi kutokea, lakini inategemea na huo usawa. Je, huyo mwenzio wa kwanza anataka huo usawa?
Na tukirudi hapo kwenye usawa, kwa sababu mimi najua sheria moja kubwa ambayo ni ngumu ya kuoa wake wawili ni uadilifu, ndio huo usawa.
Yeah.
Kwamba unachokifanya kwa mke huyu na huyu ufanye hivyo hivyo. Kama kuna zamu, kuna zamu iwe huko huko. Kama kuna hata huyu unamletea pipi na huyu umletee pipi.
Yeah.
Kwa umri wako, kwa uwezo wako, una uwezo wa kuwatimizia vile ambavyo wanahitaji na ukamudu katika namna ambayo inatakiwa, na kama unatimiza, unatimiza kwa wote katika hali sawa. Yaani natamani kujua
Yeah, mwanzoni kwangu mimi sasa iko tofauti kidogo. Mwanzoni kidogo ilikuwa inanipa sana taabu kwa sababu kwanza nilikuwa bado yani bado mahusiano yangu mimi yalikuwa bado yani kila mtu yani huyu mkubwa alikuwa yeye hataki kabisa masuala ya kusema yana ukiwenza.
wake wawili.
Yani anachojua kama mimi ninachojua niko peke yangu. Kwa hiyo hapo kusema huyu mpe huyu kitenge na huyu kampekee kitenge, yani ni vita ni zile zile. Kwa hiyo nilichofanya ni kwanza ku stay neutral kwanza. Kwamba okay, tukae kwanza neutral kwanza, tuendelee tu, yani tu discuss vitu vingine kwanza, kwanza kuweka haya mambo yakawa yanaenda kwanza na kaa sawa. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nakuwa nafanya sawa nikiwa huku nimekaa siku tatu, nitakaa na kule siku tatu. Nikisema nimtoe out, nitaenda nitatoka out. Either kama atakubali sasa kwamba bwana tutoke wote wawili, tutatoka. Akisema bwana mimi siwezi kutoka na utu zangu, labda we toka tu na mtu wako, utatoka na mwanamke wangu mwingine. Ndio inakuwa hivyo.
Speaking of kutoka, niliona kwenye event ya, ilikuwa ni ya Zuchu?
Zuchu.
Yeah, nikaona umepiga picha na mmoja na ukapiga picha na mwingine kwa usiku huo huo mmoja. I really wish to know, ulitoka nao wote kwa pamoja, walikuwa wanajua kwamba wanaenda pale kwenye event na mme wao, na umewezaje kama umeweza kutoka nao pamoja kuicontrol ile situation mpaka wote wakaweza kukaa sehemu moja, kama ulitoka nao wote?
Nakumbuka mi ilikuwa kwanza ni zamu ya bi mdogo. Ilikuwa ni zamu ya bi mdogo. Kwa hiyo mimi nilichofanya nilienda moja kwa moja kwanza ofisini. Kwa hiyo mimi nilivalia ofisini. Kwa kila mtu ananipigia simu. Kwa hiyo unaingia na nani yani? Nikamwambia mimi kwa sasa hivi labda niwaambie ukweli. Kwa sasa hivi naweza nisiingie na mtu. Sasa nikaingia, mimi naingia na bosi wangu. Siku zote huwa naingiaga hivyo. Ndo naingia na shoot. Sasa maswala tena mimi nikaa tena kuingia tena tumeshikana mabega, inawezekana hiyo kitu kisikuwepo. Lakini itakapotokea tutaingia pamoja. Nani? Ingia pamoja, ingia pamoja na nani? Yaani ingia pamoja na nani? Ingia pamoja na nani? Yaani mimi nasema hivi, mimi nachojua wewe maliza kazi zako utanifuata mimi, wewe mimi nitaingia, utajua unafanyeje. Mimi nasema lakini tuingie mimi na wewe.
Huyo bimu.
Huyo bi mkubwa sasa, picha bi mkubwa sasa unaona mamlaka hayo. Hapo mamlaka sasa. Nikasema basi poa, nilipoenda pale kwa Simba, nilipofika pale akaniambia si bado bado tutaenda baadaye. Sasa kama unaweza kwenda, unaweza ukaenda kwa wake wako kaingiza red carpet pale afu then ukarudi faster nini? Ukaja tukaondoka. Nikasema basi poa, haina noma. Sasa tulikuwa tumekaa kidogo lakini live ilikuwa inachelewa kuruka. Kwa hiyo tukabidi tutoke tu mimi na Simba moja kwa moja tu, aingie tu moja kwa moja. Kwa hiyo pale tukaingia naye. Sasa nimeshamuingiza na Simba ameshakaa vizuri, simu zinaanza kuita sasa. Niko nje na kusubiri. Huyu mwingine niko nje kwenye parking. Nikajiuliza hapa nafanyeje? Kwa hekima sasa nazotakiwa utumie busara zile. Ikabidi kwa yani ikabidi ni moja kwa moja kwanza nimchukue kwanza bi mkubwa kwanza. Kwa sababu isingekuwa na picha nzuri kwanza kumuingiza bi mdogo kwanza, alafu then afuate bi mkubwa, inakuwa kama ni heshima, inakuwa uwezo, yani unakuwa unamvunjia heshima bi mkubwa. Kwa wazifa wake anatakiwa apewe kama heshima yake. Kwa nilichofanya nikampigia simu mmoja, nikampigia simu nikamwambia, sikiza baby, tulia hapo hapo. Mmoja mdogo anasikia. Kwa nikamwambia wewe sasa tulia hapo hapo kwenye parking hapo, tulia. Nakuja hapa namalizia kidogo, niko naongea na Simba vitu fulani hivi. Akasema basi poa. Nikamchukua tap faster faster, trrr, akaja pale nikamuingiza moja kwa moja kwanza kap, weka hapa. Nikamhakikishia amekaa sasa VIP ile. Kakaa katulia tap. Nikamwambia okay sawa.
Amekaa pale, nikamuuliza unakunywa nini? Sijui nini nini, kulikuwa kuna wine fulani pale, wine nayo bei mbaya hatari kama 50,000 fulani hivi imenyoka hivi. Ikabidi nitoke pale nikaenda nikanunua nikamweka pale, nikamwambia tulie, enjoy hapa. Nikatoka toka nikaa napiga piga kazi kidogo, nikamwambia uko wapi? Niko kwenye parking, na anakuja hapa. Nikaja pap, nikamwambia sogea hapo, akasogea moja kwa moja paka pale, nikaja tena nikamchukua na bi mdogo. Nikaenda nikamweka kwenye kiti tena pale, nikamwambia kaa hapa tulia. Wewe unakunywa nini? Nakunywa kitu fulani. Leta hapo enjoy. Nikasema sasa hapa nimemaliza sekta ya kwanza. Nimekaa bi mkubwa wote amepiga piga, bi mkubwa akaniambia twende tukapige picha. Nikamwambia sawa. Tukatoka, alikuwepo Chris. Chris R7, tukaenda pale akatupiga picha. Sasa nikaa sasa, mimi nilikuwa sina wazo la picha kabisa.
Mm.
Nikasema sasa hapa kwa jinsi ninavyojua hapa bi mkubwa tayari ana picha tayari. Kwa hiyo nikisema tuondoke huyu bi mdogo hajapiga picha naye, kesho Insta patanuka sana. Yani itaonekana kama sijafanya balance yoyote. Kachofanya nikamaliza kupiga naye picha nikamrudisha, nikatafuta time yangu mimi sasa, nikamfuata nikamwambia babe twende tukapige picha. Twende. Kanichukua naye akaenda pale tukapiga picha tukarudi, kaka nikatulia. Kwa hiyo kila mtu alikuwa hajui kama mwenzake nimepiga naye picha kwa time gani.
Na wakati unamuingiza bi mdogo, bi mkubwa alikuwa haoni?
Hakuona.
Mm.
Kabisa yani hiyo ndo mafia niliucheza huo. Unajua sasa
Mm. Na ukakaa na nani?
nini nilikuwa najigawa tu. Yani nilikuwa ni mtu dakika 5 hapa kidogo na zuga zuga, dakika 5 tena nimepozi huku, dakika 5 nikani mtu wa yani hasa huwezi kukaa, ukikaa na mmoja na kuna vita yani unaitengeneza yani. Kwa hiyo unachofanya unakuwa niko busy zangu na kazi yani.
Mm.
Naambia jamani sikizeni, mnajua kama niko kazini? Niko kazini. Sasa mimi kawaida yangu mimi nikiwa kazini waga ni mtu wa shughuli, ni busy tu. Kwa hiyo nikipata time ule muda ambao napumzika nakuja nawasalimia, lelelele, jamani story nyinyi, have fun, enjoy.
Na hakukaa karibu.
Ungewaka moto ule, yani futi 100, yani ule kule, mwingine kaangalia kule, mwingine huku kaangalia huku. Kwa nini vitu vyao kama vimepishana pishana kidogo.
Mm.
Hao walikuwa mbalimbali. Kwa mbalimbali sana.
Are you really enjoying? Una enjoy hii situation yote?
Yeah, of course na enjoy kiukweli.
Mm.
Na mikiki ninayokutana nayo inanifanya nijifunze kitu kwenye maisha. Mimi napenda mimi ni mtu ambaye fulani napenda kujifunza vitu vipya every day.
Mm.
So kuna vitu vingine vikiwa vina pia kwenye maisha yangu nakuwa nachukua kama ni funzo na pia ni funzo kwa watu wengine.
Mm. Mm. Nini hasa ambacho una enjoy sasa hivi?
Mahaba.
Mm. Mahaba ya nani sasa?
Wake zangu.
Mm. Kwa hiyo bi mkubwa amekubali.
Hajakubali kama hivyo, lakini anakuja kama anakataa.
Mm.
Bado ina take time kidogo, lakini atazoea tu.
Mm. Na natamani kujua kutoka kwenye perspective ya wanaume. Unajua mimi ni mwanamke. Binafsi yangu labda mimi nijizungumzie ya wake wawili mimi siwezi.
Yeah.
Ukiwenza naongea kabisa hapa.
Hamna, unaweza.
Hapana, siwezi na wala sitaki kuweza. Lakini nikija kwa upande wa wanaume, kwa sababu ninachoamini mwanaume anapooa mke wa pili, of course ni furaha upande mmoja, lakini ni huzuni upande mwingine.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba lazima kuna ule upande ambao utaumia kwa muda ule, hata kama baadaye watu watakaa sawa, kwa wale ambao hawajakubali kama hivyo.
Yeah.
Natamani kujua kwa mkeo anaumia wa kwanza, na kama anaumia kama unavyosema kwamba una enjoy, yani huu wakati wanaume huwa wanawaza nini au wanafikiria nini, huu ambao nimeshamuoa mke wa pili, unavyomuona labda anapitia maumivu, analia, anaumia, kama kwako imetokea, inakufanya ujisikieje au yani ile hisia inakufanyaje wewe?
Yeah. Kwa situation kwangu mimi ime happen. Nafikiri niliwahi kumwambia dada mmoja, nikamwambia mwanamke ananipenda sana. Ya, si kawaida unajua, eh? Yaani unajua kuvumilia maumivu, unajua kuna situation ambayo kiutue wa kweli. Yaani situation ya unajua mwanamke apendagi duniani yoyote mwanamke kuongezewa mwanamke mwenzie. Lakini ukimwona mwanamke the way unamuona anavyosafa yale maumivu, unamuona unaanza kuona yani zile situation yeye unamuona, lakini anaweza kuvumilia, akafanya hiki akafanya hiki akafanya hiki, yuko kwenye mikiki. Sisi huwa inatupelekea kwenye nafsi yetu kujua kwamba huyu kweli mwanamke ananipenda sana.
Ananipenda. Lakini huwa wanaharibu kitu kimoja tu, wanashindwa kuplay smart. Yani kwamba japo anaumia, anakuonyesha kweli anaumia, lakini na yale maumivu anayofanya, lakini anakuwa ni mtu ambaye ana calm down. Kuna sisi huwa kuna roho fulani inakuja kwamba unaona huyu ni mwanamke wangu wa kufa na kuzikana. Sasa akishindwa kuplay hapo, mwenzie aka take advantage ya kuona huku moto wa gesi, huku ana barafu fulani unapozwa. Yani sisi huwa tuna tabia ya kuanza kutafuta amani wanaume. Amani iko wapi? Kwa hiyo tukiona amani iko huku, huwa akili 24 inataka kuwa mshale unataka kukubezi kwenye amani kuliko kwenye vita. Lakini mbali na hata ukiwa kwenye amani, lakini kuna roho inakwambia kabisa huyu mwanamke anakupenda sana. Kwa sababu ndo unaona ndo ile definition of love. Unapomwambia mtu kwamba nitaishi na wewe kwenye shida na raha, pale ndo unapoona sasa. Pale ndo kwenye karaha sasa, unapoona kwenye karaha sasa, pale ndo unapomjua kweli huyu mtu anakupenda kiasi gani. Ujue kuna mikiki mikiki ukipita unaona kabisa huyu mwanamke kweli ananipenda. Sababu mke wangu wa pili nipo naye hajawahi kuni japo mambo sijui kufumaniana fumaniana ni, yani labda ana hisi hisi tu, lakini kupigwa matukio kama yale ambayo mke wangu wa kwanza amekutana nayo, unaanza kuona kabisa kabisa huyu mke wa kwanza huyu ni mwanamke ambaye ana mapenzi yani. Ana ukomavu yani, unaona kabisa ni mikiki aliyokutana nayo, unaanza kumpima, je, wewe ungekutana nayo wewe ungeweza kustahimili? Ndio maana hata nikiwa tumekorofishana kidogo na bibi mdogo, akanamwambia kuna muda lazima uelewe situation ya bi mkubwa anapitia situation gani. Lazima uelewe yani, usipayuke mdomo kwa sababu anaonaga kama mimi, wewe unanionea mimi, yani mimi ndo, yani ningefanya kitu kidogo unanijia juu, unaweza yani hivi na hivi na hivi, mimi si hivi. Nikamwambia ni wewe, yani wewe tena ndo, yani usizungumze sana kwa sababu wewe ni mtu ambaye na kuangalia yani na kuangalia ni kuone una uvumilivu kiasi gani, kwa sababu time tumeishi mimi na wewe sio kubwa sana hivyo, na kwenye mapenzi hatujapitia misukosuko mingi kiasi kwamba ikafika hatua tukaona kwamba sasa ile kuna ile love. Japo ana mapenzi makubwa na ni mwanamke ambaye wa kipekee sana, anajua yani anajua kumkea mume wake, anajua kukaa na mume wake vizuri, anafanya hivi na hivi, lakini huyo bi mdogo.
Huyo nani, bi mdogo?
Kwa hiyo naambia japo na sikusemei vibaya au sikusifii, lakini you have to be careful na kuwa mvumilivu sana. Sisi ni binadamu. Usiniambie unanipenda sana kwa sababu sijaviona vile vitu ambavyo tumewahi kupitia kwenye mikwaruzano vikanifanya mimi nikaona kwamba wewe kweli unanipenda sana.
Na mke wako wa kwanza mlipitia mbali na hiki, mlishapitia mambo mengi kabla, ambao ni nani alimpitisha mwenzie?
Sana. Sana. Mi nafikiri ni wote sisi wote wawili. Ya, sisi wote wawili unaweza kuwa unapitia kwenye unajua wanawake siku zote waga wanajua kama sisi wanaume ni watu ambao tuna labda tunawapitisha wao kwenye magumu, lakini wanashindwa kuelewa kwamba na wao saa nyingine wanatupitisha sisi kwenye magumu. Care ya mwanamke ikiwa sio nzuri, huwa wanaume sisi tunapitia magumu mengi sana. Tunatafuta amani ilipo, huwa tunaanza kutafuta ile kwenye kutafuta tafuta amani iko wapi, au kutafuta love ile nini, pale ndo unapokujikuta labda umezalisha mwanamke nje. Kwa hiyo vile ukizalisha mwanamke nje, sasa yeye anapitia magumu yale. Kwa hiyo sasa linakuwa gumu lake yeye sasa.
Na hii ni kitu ambacho wewe kimekutokea pia,
Yes, of course.
au na mtoto mwingine nje
Yes. Yeah.
ambao ulimpata kabla au I mean, ukiwa naye kwenye ndoa, na ilisababishwa na kwamba yeye hakuwa unavyozungumzia care.
Nikiwa kwenye ndoa. Misunderstanding between me and my wife.
Okay. Ambao unazungumzia care za namna gani unaposema care?
Sisi wanaume tunapenda care, nachomaanisha ni ya mapenzi. Sio tuzungumzie mapenzi ya private sana, lakini kuna ile kujua kwamba huyu ni mume wangu, huyu ni mume wangu, respect mume wako akikwambia kitu, akikwambia hiki, kuna ile maongezi, the way tunavyoongea, una behave kwa mume wako kiasi gani, una unyenyekevu kiasi gani kwa mume wako. Iko ndio wanaume siku zote tunahitaji mwanamke siku zote awe low key, awe mnyenyekevu. Na ndio mwanamke ameumbwa hivyo hata kidini. Yaani mwanamke hawezi hata ifanyeje, hawezi kuwa sawa na mwanaume.
Unahisi kumuongezea mke mwingine kunaweza kuleta unyenyekevu?
Of course. Inawezekana tena 100%. Sometime unajua competition ikiwa kubwa, unakuwa unajua ukiwa unajua kuna mpinzani wako pembeni hapa, lazima kidogo na wewe akili changamke, ujue kabisa lo, huyo mwenzake akimwekea tangawizi, mimi naweka alizeti humo kwenye chai. Inakuwepo hiyo dada, kwa sababu ukisema umwache yani akae yani, sijui, lakini tuache bwana.
Na let's say umesababisha na ukapata huo unyenyekevu. Mfano umemuongezea mtu labda kwa sababu alikuwa hana unyenyekevu, alafu akauleta unyenyekevu ambao hujawahi kuona. Sasa inakufanya unahisi utabaki na wake wawili au utarudi kwa yule ambao ulikuwa naye?
Hapana. Yani kun fayakun, yani hiyo ni kauli ambayo Mwenyezi Mungu anaitumia, ni akisema kuwa linakuwa. Yani mimi tayari nisha decide kuoa na nimeoa na sikushikiwa bunduki na nimempenda, nimeamua mwenyewe.
Wala panga.
Labda itokee mimi na mke wangu wa pili tu iwe itokee itirafu hapa kati, tutarafikiana labda kama tutashindwana sasa kwamba bwana wewe bwana my friend, mind your business, I mean mind my business. Yeah, lakini sababu akirudisha kia vizuri, akakaa vizuri, tukakaa tuka peace, tuka nini sana, nitajisikia faraja tukiwa wote kama familia, tukiwa pamoja. Hata siku tumekaa kwenye meza, mimi na mke zangu, nalisha tonge huku, nalisha tonge huku. Naam, suna zetu za Mtume hizo.
Mswati.
Haya.
Kuna wakati maisha hukupa nafasi ya kukua jamani, kama ambavyo benki ya CRDB ilivyompa nafasi shoga yangu Mary ya kuwekeza kidogo kidogo na kuchukua mkopo maalum kwa wanawake wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Hivi sasa anamiliki kiwanda cha ushonaji chenye mashine bora na za kisasa.
Dada, hii itafaa eh?
Hii nzuri sana. Huyu naye ni Lydia. Aliposikia kuhusu mkopo wa wanawake wajasiriamali, alichangamkia fursa hiyo na kwambia na kuboresha kampuni yake ya kuuza fenicha za kisasa kutoka China. Hiyo hiyo CRDB ikamgusa rafiki yangu Zai. Yeye ni malkia asiyechoka kupigana. Akachukua mkopo maalum wa biashara ya kilimo na ufugaji. Hivi sasa anauza mpaka nje ya nchi.
Benki ya CRDB imekuletea CRDB Malkia yenye akiba na mikopo kuanzia 200,000 hadi bilioni 3 kwa riba nafuu kuanzia asilimia 14. Safari hii imetiki kwa wanawake. Tembelea tawi lolote la CRDB, omba kuongea na rafiki kwa ajili ya mahitaji yako ya kifedha.
Bado tuko na Lukamba na kama ambavyo umeweza kumsikia ameweza kutoa stori yake. Mi kuna kitu ambacho kilinisukuma kuweza kuongea naye nikiangalia umri wake. Kwanza kabla yeye kuoa wake wawili, nilikuwa nikimwangalia tu umri namuona bado, pamoja na kwamba ukiachana na hao wawili, hata huyo mmoja kwa umri wake na kuweza kukaa ndani ya miaka 8 kwenye ndoa ni watu wachache kiukweli kwa dunia ya leo, lakini bado ameweza kuongeza na wa pili. Umenielewa vizuri, ameweza kuongea sababu ambazo ameziongea. Lakini kabla sijaenda kwenye upande mwingine, Lukamba, kuna kitu ambacho umeongea kuhusiana na unyenyekevu na zile caring na labda sometimes mapungufu ambayo yanaweza yakawasukuma wanaume wakajikuta wanahangaika kwa namna moja ama nyingine. Lakini nikirudi kwako wewe kama wewe, of course umeongeza mke wa pili sababu unaijua wewe mwenyewe, lakini wewe mwenyewe ukijiangalia, are you the perfect husband? Yani wewe ni mume yule ambaye ni perfect kwa mkeo?
Mimi ni mwanaume ambaye naweza nikasema niko perfect sana na niko strong sana, kwa sababu Mimi nikupe mfano. Mastaa wangapi unaowajua wewe Tanzania wameoa na hawajawahi kukaa kwenye mahusiano yao hata miaka 2 na ndoa zao zimefutika. Mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 4.
Wanane.
Na mimi niko mimi hapa kama mimi mwaka wa 4.
Ah, wanne.
Wa 4, na katika mwaka wa 4 wote niko vizuri na sijawahi kumwacha mke wangu hata mmoja.
Mm.
Sijawahi kuacha, na mpaka sasa hivi nimefikia nimeongeza mwanamke mwingine. Of course siwezi kuwa perfect kila kitu.
Mm.
Siwezi kuwa perfect, lakini ni mwanaume mwenye misimamo sana.
Mm.
Mimi ni mwanaume ambaye nikimpenda mwanamke wangu no matter what. Iwe nani, iwe si nani, iwe wewe haumpendi, uweke vita, ufanye nini, lakini mimi nikisema huyu ni mwanamke wangu, nitakufa naye. Yaani nitakufa naye na utampenda tu, ndo niko hivyo. Kwa hiyo mimi ni mwanaume ambaye nina misimamo.
Mm.
Na mwanaume ukiwa na misimamo unajua unakuwa ni mwanaume perfect sana.
Na ukiachana na misimamo, unahisi kabisa ni kwamba ni mtu ambaye ulikuwa vile ambavyo yeye alihitaji. Yaani mfano kama wewe kuna vitu ambavyo ulihitaji kwake ambavyo huenda kibinadamu viliteleza moja mbili, labda na wewe unahisi vitu vyote ambavyo yeye alihitaji kwako ulivitimiza vile ilivyokuwa inatakiwa.
Kiukweli hapo nitakuwa nazungumzia moyo wake, lakini sidhani kama kuna vyote ambavyo labda alivihitaji mimi nikavitimiza. Ya kiubinadamu haiko hivyo.
Mm.
Mwingine anaweza akakwambia hiki, wewe ukawa labda uwezo wako labda hujafika hapo, ukamchenga chenga tu, labda kana hiki, labda mume wangu hiki, la hiki na hiki.
Mm.
Iko hivyo kibinadamu ya.
Mm. Na hauoni kwamba labda hiyo inaweza ikamuumiza zaidi kwa namna moja ama nyingine, kwamba mimi kuna vitu ambavyo yeye pamoja na yote nilivumilia, labda kwa nini ameweza kuangalia na kuweka mbele hisia zake na akanisahau.
Hiyo kauli yani anaizungumza sana.
Mm.
Anaambia, kwa sababu nakumbuka before niliwahi kukaa naye nikaongea naye, nikamwambia unajua, nikamwambia mke wangu mimi siwezi kuongeza mwanamke wa pili, labda ikitokea mimi na maisha yangu na hela na gorofa na nini na hela zangu yani ndio nitaoa mke wa pili, lakini nita make sure nimekuhakikishia kwenye kukaa kwenye maisha mazuri.
Mm. Mm. Mazuri. Mm.
Ndo ahadi nilikuwa nimempa. Kwa hiyo huwa ananiulizaga vipi inakuaje.
Mm.
Kwa ni kitu ambacho sometimes na mimi kinaniumiza.
Mm.
Yaani kama nimevunja ahadi, lakini maneno yangu si msahafu wala si Biblia kusema kwamba ukiliweka neno basi ndo limekuwa. Mimi sio Mwenyezi Mungu, mimi ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa unaweza nikawa nimesema kwamba maisha fulani fulani fulani, lakini Mwenyezi Mungu akawa hajanijalia kuyapata hayo maisha.
Mm.
So kama hajanijalia kupata hayo maisha, haininyimi wala hainizuii kunifunga mimi nisioe.
Natamani kujua kwenye familia nyingi ambazo baba anakuwa mmoja na mama tofauti, mi pia ni mmoja kati ya watu wa familia hizo, yaani kwamba baba mmoja lakini kuna watoto wa mama tofauti.
Yeah.
Mara nyingi hizi ni familia ambazo mara nyingine watoto wanaweza wasiwe na umoja katika namna moja ama nyingine, kwamba kuna mtoto wa mama fulani, kuna mtoto wa mama mwingine, kuna mtoto wa mama mwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kunakuwa kama kuna makundi ndani ya familia.
Ndio.
Labda wewe kama mtu ambaye una wake wawili, ina maana hicho ndio kitu ambacho kinakuja kutokea, kwa maana ya kwamba kutakuwa na watoto wa mama huyu na watoto wa mama huyu. Umejipangaje katika kuja baadaye kuweka familia yako, kwa maana ya watoto wako ambao utakuja kuwapata kwa bi mdogo na huyu bi mkubwa, na labda hao ambao, I mean, huyu ambaye umemzaa nje, wote wakawa kitu kimoja?
Kimoja. Unachofikiri Zamaradi hapa, kitu cha kwanza kabisa nilichokisoma na nilichojifunza kwa kupitia una udogo wangu nilichojifunza, cha kwanza kwanza ni dini. Dini.
Mm.
Tatizo kubwa sana linakuja kwenye dini. Ndio maana wanawake zetu wana behave ovyo ovyo kwa sababu hatuwaweki kwenye misingi ya dini. Tunaishi kwa kuiangalia sana dunia sana, lakini ukiwawekea imani ya dini, familia zitaishi vizuri, kwa pamoja zitaishi, sababu dini na misingi yake. Dini inakufanya unakuwa na roho ya huruma. Dini inakufanya uwe ni mnyenyekevu kwa kila mtu ambaye unayemuona mbele yako. Ni kuhakikisha tu misingi ya watoto kujua wanasoma dini vizuri, au wanasoma dini wakujua kwamba wewe ni ndugu yako, wewe ni ndugu yako, wewe ni kitu kimoja, ni hiki na hiki na hivi, ni dini tu hapa kati.
Dadangu, hamna kitu kingine zaidi ya dini.
Mm.
Ukiwafundisha dini vizuri na ukiishi kwa upendo, huyu amjue huyu, yule amjue, usionyeshe mtoto wa yupi ni ana thamani sana kwenye familia. Hivyo mambo yanatokeaga sana kwenye familia sana.
Mm.
Ukimwonyesha mtoto huyu ndo ana thamani sana au mtoto ndo ana akili sana kuliko watoto wengine, au wengine wanatengeneza chuki hao. Lakini ukionyesha wote ni kitu kimoja, kwa sababu hata yule aliyozaliwa nje so yeye hakupenda vile yani, lakini imetokea. Of course mimi mwenyewe ni mtoto wa nje. Mimi nimezaliwa, nimeishi na mamangu mpaka na maliza darasa 7. Kwa nimeishi na babangu tofauti. Babangu nimekuja kumjua mimi nikiwa na miaka 13. Ameniacha mimi nikiwa na miaka 7. Miaka 7 bado mdogo tu kabisa.
Mm.
Mpaka nimekuja kumuona akiwa na miaka 13 na ndo naishi naye mpaka sasa hivi, naishi naye na ni mzee wangu.
Na uko naye. Mm.
Na nipo naye sasa hivi nikiwa na matatizo yangu, na ndio ananisaidia sana sasa hivi kwenye matatizo yangu ya mahusiano yangu.
Mm.
Ikitokea tatizo ana Twitter. Haiwi hivyo inakuwa hivi, na Twitter achoki yani. Kuna muda mwingine ana surrender, anaona anataka kuchoka, lakini mzazi anakuwa achoki, anatuelewesha, anatuelewesha inakuwa hivi.
Mm.
Na mimi naona zile kabisa the way baba yangu, mimi kwenye baba, kwa baba yangu tuko mimi mdogo wangu, mimi namfuata mdogo wangu, matumbo mama tofauti, ni tuko watatu, lakini kila mtu mama yake.
Mm.
Lakini mimi ninapomchukulia mdogo wangu wa pili, ninapomchukulia mdogo wangu wa tatu, namchukulia ni kama mdogo wangu wa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Tunaishi wote, mzee wangu ametutengenezea mapenzi mmoja. Na hata wadogo zangu wa mimi ambao nimezaliwa nao kwenye tumbo la mama, wakija pale kwa baba wote wanajiona kama wote wao ni familia hii moja.
Moja.
Kwa hiyo familia yetu sisi, mimi tangu nakuwa ni familia ambayo inatengeneza upendo sana. Inatengeneza upendo, haibagui kuangalia kwamba huyu ni nani, huyu ni nani. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo natakiwa ni make sure vinakaa sawa. Na dini ndio imetufanya tukakaa kwa upendo. Kwa mimi tu hapa duniani ni vitu vya kawaida tu vya kupita tu.
Wakati unatoa taarifa kwenu na kuambia unaoa mke wa pili, waliichukuliaje, waliipokeaje?
Of course kwanza mzee ilimshangaza, maana yake alionaga tu picha pap. Akaniita, wewe mzee Bunju kwanza, Bunju. Mimi zangu anaishi Bunju. Kwa kaenda pale akanambia, vipi? Imekuwaje? Nikamwambia bwana mzee, kwanza samahani kwanza. Sikupenda mimi hiyo picha ivuje na imevuja kimakosa, lakini huyu ambaye ilivuja kwenye picha mzee wangu mimi nimeoa. Ikabidi nimueleze tu kwamba bwana nimeoa, ni mke wangu. Akaniambia umemwambia mke wako? Nikamwambia sijamwambia. Ndio mzee akatafuta namna ya kumwambia mke wangu kwamba bwana, maana ilikuwa ni vurugu sasa hapa kati, ilitokea vurugu vurugu, mara kidogo kuvunja vunja magari ya vioo, si nini, yani ilikuwa tafalani hapa kati. Kwa mzee akaingilia kati akamwambia, bwana sikiza nikwambie ndugu yangu, ulivyoambiwa wewe na mimi ndo nilivyoambiwa hivyo hivyo, huyu mtoto kaoa na huyu ni mke wake, mara wewe ni mke mwenzio.
Mm.
Sisi kama familia hatuna say, kwa sababu say kwenye masuala ya kuoa na nini ni jukumu, kama kampenda mwanamke na kaamua kuoa, sisi hatuna tena limitation kama wazazi, tutabidi tu kama mtoto tutamkanya kama mtoto endapo kuna sehemu amekosea, lakini hatuwezi kusema tumtenge mtoto au tumfanye sijui kitu gani, sisi tufanyeje, hiyo vitu haviwezekani. Kwa hiyo akaambiwa bwana kwamba kweli bwana huyu mwenzio kaoa.
Mm. Na mama naye akaichukuliaje?
Mama naye alikuwa, mamangu yuko Kigoma, yeye yuko Kigoma, akasema kama kaoa basi jambo la heri, jambo la heri, mimi nitakuja nafikiri mwezi ujao. Kweli mama akakaa, akaja naye alikuwa na mdogo wangu mmoja hivi aliolewa Kigamboni yeye.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa amekuja naye kufuatia masuala ya mtoto wa mdogo wangu mimi.
Mm.
Akafuatilia fuatilia mambo yao kidogo haya, kwa akaja naye akasogesogea kwetu nini, lakini naye aliambiwa vile vile. Nikamwambia mama, samahani, najua sikukuu, ningependa uwepo kwenye harusi, ningependa hata mzee awepo kwenye harusi, lakini inshallah nitakapofanya maulid ya wake zangu wote wawili kubaliana nitafanya, kwa sababu mimi sikuwahi kufanya maulid yoyote kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu hata ya kwanza.
Hata ya mke wa kwanza.
Sababu nilivyoanza tu, nilivyooa tu, kama kesho yake mimi nikawa nimeingia kazini. Kwa sababu mimi nimeoa nikiwa Wasafi pale, nikiwa kama ilikuwa ni miezi mitatu nafikiri.
Na ulikuwa na umri gani?
Nimeanza pale kama miezi mitatu.
Ulikuwa na umri gani wakati unaoa?
Ilikuwa 2016, nilikuwa sasa hivi miaka 28, 2016 miaka mingapi hapo? Kama 20 na ngapi, 24, 20 na ngapi hivi, 23 fulani.
Mm. Mm.
Kwa nikawa nilivyooa pale, kwa hata hivyo nilipofika Wasafi tu pale, nafikiri hata kuna baadhi ya viongozi wakaniambia, kaingia Wasafi tu miezi mitatu kashaoa.
Kaoa.
Unaona? Lakini mi process ya kuoa nilikuwa tangu zamani, tangu hata kabla kuja pale nilikuwa iko kwenye process ya kutaka kuoa, kwenye kuoa. Kwa nilivyooa ni kesho yake kazini tu nikawa nimeingia, kwa sababu nilikuwa naogopa kuomba hata honeymoon. Sikuwahi kupata gari ya honeymoon, nitakosa kwamba niende honeymoon kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba nitaluzi kazi, nitapoteza, kwa sababu ndo kazi nimeipata hapa, ndo kwanza tena mambo ya honeymoon, mara atokee tena mtu mwingine akae hapa tena, itaanza tena honeymoon itaniponza, na mapenzi tena honeymoon tena huku kazi nimekosa.
Kazi. Mm.
Kwa nilichofanya nikawa nimespend. Kwa hiyo sikuwahi kusherehekea harusi zangu mimi kwa mpaka hapa nilipo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitafanya kitu.
Inshallah. Mimi natamani kumjua Lukamba. Nini ambacho hatufahamu kuhusiana na wewe? Huenda kuna perception ambayo labda imewekwa mbele ya Lukamba ambayo watu wengi wanayo, lakini nyuma ni tofauti. Sasa natamani kujua kama kuna hicho kitu. Yaani Lukamba ni nini ambacho hatujui kuhusiana na yeye? Lukamba ni mtu wa namna gani? Lakini nini ambacho hatujui pia kuhusiana na wewe?
Ni vitu vingi, lakini watu walikuwa hawajui kama Lukamba ni mwigizaji, walikuwa hawajui. Watu walikuwa hawajui Lukamba kama ni mtu ambaye ashawahi kufanya mazoezi sana ya karate. Kwa sababu nilifika level fulani kubwa tu, watu hivyo vitu hawajui.
Mm.
Ni vitu vingi sana.
Kwa hiyo mtu akizingua hapa uko vizuri.
Anaisha.
Mm. Eh.
Hawajui. Ni vitu vingi vingine tu sipendagi kuongea.
Kama vipi?
Vingi tu.
Kama vipi?
Hamna, ni vingi sana. Sasa nianze kuongea tena hapa.
Ushawahi kuwaza kwamba labda kuna mtu yoyote alishawahi kuambia labda una comedy ndani yako?
Watu wengi wakawa wanasema, sasa kwa nini wewe huyu comedian?
Mm. Mm.
Sasa nikijiona naona kabisa mama kama mimi siko, yani sipo, kama si naona siko, yani sio mchekeshaji, no. Lakini watu wengi wananiambia hivyo, wana wewe comedian sana.
Mm.
Sasa sielewi hata Instagram naweza nikapost yangu kitu niko serious, yani niko serious, labda nimekaa zangu tu, labda nimejiweka hivi, watu wakawa wanaichukua kama fun, wanacheka, wanafanyeje. Nishakutana na watu design kama hiyo. Wengine wakawa wananiambia, wewe unaweza ukaimba unajua. Hapo nikaona watu wananiambia.
Ukaona wanakujaza sana.
Kaona hebu tokeni bana nyie, uongo uongo sana.
Eh.
Lakini Lukamba ni mtu fulani hivi ambaye anafanya vitu vingi.
Mm.
Mtu fulani anafanya vitu vingi, ambaye anapenda kujaribu vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kunikuta sehemu nyingine nafanya kitu kingine, usishangae, ni Lukamba ndo ni mtu wa design hiyo.
Ni baba wa aina gani?
Ni baba ambaye anapenda sana kuwa happy sana full time na mtoto wake. Mi ni baba ambaye so ule baba ambaye ukiingia tu unamuona eti mama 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 dingi kaja. Mi ni baba ambaye hata mtoto wangu hata nikitokea hapa mtoto wangu utamuona anaruka baba papa, naitaga papa.
Mm.
Mimi sitaki mtoto wangu kumzoesha mambo ya baba baba baba.
Mm.
Unajua baba baba wanakuwa makatili.
Mm.
Kina papa, kina nani, mami nini ndio wanakuwa. Ni baba fulani ambaye napenda sana ukaribu na mtoto wangu kwa sababu hata mimi baba yangu amenijengea hivyo. Mimi naweza kaa na baba yangu tukawa tunapiga story na usijue kama ni baba yangu. Piga story nini, hata nikiwa na kitu ambacho kimenisibu hata cha mapenzi.
Mm.
Mungu anamwambia, hata baba yangu huwa ananiambiaga.
Mm.
Ananiambia kuna kipindi fulani nilikuwa before hata kuwa na mama Imrani, nilikuwa na mwanamke mmoja mbaya. Alafu nilikuwa nataka nimuoe hivyo hivyo. Akaniambia, hivi wewe una hebu check kwanza mimi babako. Hivi jiangalie wewe ulivyo handsome. Alafu wewe muangalie mama yako kwanza. Alafu wewe unaenda kutuletea kinyago cha namna gani? Hebu angalia, una macho, angalia babako, mimi type za mama zako tunazokuwa nazo. Kwanza angalie tu. Iga mifano. Kwa hiyo unaona kabisa ni baba ambaye ni friend, yani ni rafiki sana.
Eh.
Kwa ndo niko hivyo, ni baba rafiki sana kwa watoto wangu.
Mm. Na okay.
Wewe ndio unawajua wake zako. Natamani wanasemaga wengi wanaooa wanaoa vitu tofauti.
Eh.
Yaani wanaume ni watu ambao wanataka kila kitu kwa kila mtu. Ndio nilivyosikia, sijui kama ni kweli.
Eh. Eh.
Yaani kwamba huku atataka hiki, huku atataka hiki, ili tu wa complete apate kitu kimoja.
Mm.
Wanawake zako ni wanawake wa aina gani? Bi mkubwa ni mwanamke wa aina gani? Bi mdogo ni mwanamke wa aina gani?
Nianze na bi mkubwa.
Mm.
Bi mkubwa ni mwanamke wa design fulani, anapenda kuonekana lakini sio sana yani. Anapenda kuonekana lakini aonekane kama huyu Mrs. Yani unajua yale, yani kama Mrs fulani yani katokea.
Mm.
Yani mtu fulani hivi anapenda wazifa fulani hivi.
Mm. Mm.
Lakini ni mtu mmoja ambaye yuko kwenye low profile fulani, yani ni mtu hapendi sana kuji nani sana zile.
Mm.
Ehe.
Kujichanganya changanya. Mm.
Mtu wa design hiyo. Huyu bi mdogo yeye ni yani yeye anachopenda anapenda yani kila mtu yani mtu kila mtu anijue. Yani kama mimi yani kwamba mimi ndo yani mimi ndo wewe ndo mume wangu, yani ndo yani ni mtu wa design fulani, yani yeye ni model.
Eh.
So kwa yani unajua wale model wanakuwa yani anapenda yani yeye front of camera yani ndo anaona yani kama mwekea msosi, yani yeye anapenda kujishibilia muda wote, yani huyu my husband my nini.
Eh.
Sasa huyu kidogo huyu yeye mambo huyu kidogo hajazoea sana.
Mm.
So mtu wa hivyo yani, so mtu wa oh my honey, this is my baby, you know, si nini, huyu mtu wa kwanza sio mtu wa hivyo.
Mm. Lakini inakufurahisha hiyo this is my baby au inakukera?
Yeah, of course I love it. I love it.
Eh.
Mi napenda sana mtu akiwa proud na mtu wake. Akiwa proud na mtu wake ndo kwa nini ujificha ficha sasa?
Mm.
Unajificha ficha. Ukimwona mwanamke au mwanaume anajificha ficha sana kwako wewe ujue huyu kuna kitu hapa hakiko sawa kwenye mahusiano.
Mm.
Huwezi kuwa na mpenzi wako unampenda alafu unajificha ficha, unajificha ficha, unajibana bana nini sasa?
Mm.
Na maana wewe ni muongo, huna mapenzi ya kweli na yeye.
Mm.
Ni mtu ambaye uko tu labda anajiamini, lakini ukijiamini unajiachia, yani unajiachia kwa sababu unamuogopa nani?
Mm. Mm.
Unamuogopa nani na ndo mpenzi wako? Unajiachia tu.
Kimoja unachokipenda kwa bi mkubwa, kimoja unachokipenda kwa bi mdogo.
Ah. Ah. Nianze na nani?
Anza na bi mkubwa, bi mdogo, yoyote unaoona wewe.
Nianze na elimu. Napenda vingi, lakini nianze kuchambua chambua hapa kwanza.
Basi wewe muelezee unavyovipenda kwa bi mkubwa, unavyopenda kwa bi mdogo, haijalishi hata kama sio kimoja.
Nachokipenda kwa bi mkubwa uvumilivu. Yeah.
Mhm.
Uvumilivu Yeah.
Mhm.
Uvumilivu. Ni mwanamke ambaye no matter what, even you have it or no, ana uwezo wa kuwa na wewe. Iko ni kitu ambacho nimekiona mimi na muda mrefu nikawa hata wanawake zangu wengine waga naambia ni mwanamke ambaye anaweza kuvumilia mazingira yoyote yale ya design yoyote na akaishi tu. Even uwe maarufu leo hii mimi Lukamba na nisiwe Lukamba, anaweza kuvumilia.
Na alikukuta katika wakati ambao wewe ni Lukamba au sio Lukamba?
No, na niko tu labda Ashbi, Ashbomba, Shorever man, Ashbi Scoot, enzi hizo najiita AKA kibao yani.
Mm.
Maana nilikuwa najiitaga Ashbi, Ashbomba, Shorever man, Ashbi Scoot, yani, hizo yani ndo nilikuwa na AKA enzi hizo AKA hizo za kina Ashbi huko.
Mm. Mm. Mm.
Ndo nilikuta huko. Lukamba ilianza kwenye harakati za kuanza kufanya filamu. So nikasema kwamba lazima niwe na unique name fulani ambayo ikija, yani mtu sio kila siku Juma, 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 naona mfanyakazi wa Wahindi.
Name. Mm. Na bi mdogo?
Kwa bi mdogo nachopenda kwake ni panya, yani ana karakta ya panya, si paka, paka yani. Ni mtu anapenda anytime, yani yeye yuko kwa pani. Sasa kuna muda mwingine anakuwa anachoka, anambia toka bana.
Yani ni mtu anapenda sana kunatana, yani kwa hapa full time yani. Mpaka saa nyingine mpaka naonaga, jamani hebu niache nipumue kidogo yani. Ni mtu mmoja anapenda sana kuwa ni full time, afu ni kingine anachokipenda ni anapenda sana ku make sure mume wake ana look smart. Yeah, anachopenda anaweza ukavaa hivi akakwambia sijapenda kabisa, yani atafanya kila namna, lazima ku destroy, lazima abadilishe changing yako. Anasema no hiyo hivi na hivi na hivi. Ni mtu ambaye anapenda hivyo, yani wewe muda wote wewe unaonekana smart tu, kwa sababu anasema mimi mume wangu ni star, so you have to be like nini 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 nini, vitu kama hivyo.
Una nini cha kuwaambia leo? Nakupa nafasi ya kuongea nao. Ongea naye pale anakusikia, and don't talk to me.
Yeah.
Talk to them kwamba wa kwanza, wa pili, kwamba wewe naongea na wewe moja, mbili, yani nini ambacho unacho, anything.
Niongoze kwa ujumla au ni mmoja mmoja?
Kila mtu na nafasi yake, huwezi ukawajumulisha.
Okay, tuanze na bi mkubwa. Mke wangu mkubwa, wewe ni moja kati ya wanawake ambao nawaheshimu sana na kuwapenda sana duniani, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye kwa muda mchache au muda tumeishi nimekupitisha kwenye vigumu vingi sana, kwenye vitu vigumu sana, na umevumilia na unaendelea kuvumilia na you're strong, na wewe ni mwanamke ambaye umenizalia mtoto mzuri, genius, ana akili, na heshimu uwepo wako na nathamini mapenzi yako. So nakupenda sana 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 sana. So leo tu hata kesho kiama. Yeah.
Mbona umeniangalia kwamba fresh?
Ili kwenye ni umo au no? Au nimetoa boko hapo. Yeah. Tukija kwa mke wangu mdogo, youngest, kwa udogo uliokuwa nao na heshima yako na unyenyekevu na the way unavyomtake care mume wako, pia nathamini sana na napenda sana, na nakuombea Mwenyezi Mungu uendelee kuwa hivyo hivyo, usibadilike, kwa sababu mwanaume siku zote ni mtu ambaye anapenda sana kuangaliwa, ku make sure una make sure mume wako amekaa kwenye smart fulani. Na napenda sana unavyo behave, unapo respect kila mtu na unamheshimu kila mtu. Mimi sina mengi, ila nachokusii tuendelee tu kwa hivyo hivyo, na nakupenda sana mke wangu. Yeah. Da Zamaradi bwana.
Anyways, tuko na Lukamba. Wakati tunaongeaongea kuna kitu ulisema, ukasema kwamba sijui nini, polisi mmoja akakuuliza kwamba ilikuwaje, afu ukasema tutaongea baadaye. Kuna issue gani polisi au kilitokea nini?
Katika harakati tu za unajua wanawake kupena pena nani ya rohoni, kila mtu kutaka kumfanya aji afeel maumivu. Bi mkubwa alikuwa na tweet, nafikiri alikuwa na tweet like kama vitu fulani kama majungu majungu fulani hivi. Sasa bi mdogo naye hakupenda, akaona kabisa career yangu na mimi inaharibika kwa sababu haikuwa picha nzuri, watu walikuwa wanaanza kumwattack, anaanza hiki mara hiki mara hiki mara hiki, akaona. Na mimi wakati amenipigia simu, babe, si nini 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 nini, nikamwambia toka bana na wewe kiasi kila lama lama sasa kila lama lama, kuna muda mwingine waga nikichoka waga na kuaga na waga na kaga pazia hivi. Niko zangu busy sana, naona kiasi kile, nikamwambia toka utajua mwenyewe unachofanya. Kwa hivyo moja kwa moja akaenda zake kushtaki polisi. Kwa hivyo aenda kushtaki polisi, yeye alikuwa ameenda kushtaki sio kwa nia mbaya, lakini alikuwa ameenda kushtaki kwa nia ya kujaribu labda kuwa na distance kidogo, kila mtu afanye mambo yake. Kwa hivyo aenda kule, nikapigiwa simu, mke wako yuko polisi, kwa nikaenda.
Kwa hiyo alienda kuchukuliwa bi mkubwa akawekwa ndani.
Hakuwekwa ndani, ila aliwekwa kwenye meza ile ya dawati ile ya wanakaa ile ya kuhoji hoji pale. Kajua kwa nini hivi na hivi na hivi, kwa nini umetoa lugha ya chafu? Mimi sijamlenga mtu. Nikamwambia hao watu wakasema no, haijalishi hapa kwenye kumlenga, swala likienda mbali zaidi litakuwa kubwa sana, kwa sababu itakushtaki, wanasema si jamii si nini, sababu hutakiwi kuandika kupublish kitu chochote ambacho kinahusiana na lugha chafu au kejeli au nini kwenye masuala ya mitandao.
Kwa so I have to play smart hivi na hivi. Tukaweka sawa, yakawa yamekaa sawa, kila mtu anaishi maisha yake sasa hivi.
Kwa hiyo hakulala ndani.
Hakulala ndani, nilikuwepo nikasimamia mpaka akapata na nikamchukua nikaondoka naye tena mpaka nyumbani nikamwacha. Ni mitihani dadangu.
Na ilisaidia kweli kuweka hiyo heshima.
Kwa sababu sasa hivi kila mtu ashaambiwa ukimtweet mwenzio nani vitu ambavyo havieleweki, tunakuja tunakubeba sasa, wewe utakuwa ni mshali. Kwa sasa hivi at least kidogo wana uoga uoga kidogo, kila mtu anafanya mambo yake. Mwambie fanyeni mambo yenu. You guys mnatakiwa mfanye biashara, sio watu ambao kate na mnaanza kutupia na majungu, si kitu gani kitu gani. Lazima tuwashangaze jamii. Jamii ishazoea kwamba ndoa hizi za nini ni mauadui. Lakini tunatakiwa ku prove wrong kwamba sio uadui. Watu wanaishi na wanaishi fresh na maisha yao yanaenda. Yeah, I wish yani ni kuwa hata na wake zangu nimekaa hapa nimejitanua tu.
Siku ya kwanza ndio mkeo mkubwa amejua kwamba umeoa. Natamani kujua reaction ilikuwaje na hali ilikuwaje kwa kumalizia.
Alilia sana kwa uchungu sana. Unajua ni kwa sababu hakuamini. Kwanza alikuwa haamini. Nimekaa kama wiki nzima naamini, anasema wewe hujaoa. Nasema ni wewe hujaoa. Hujaoa. Nakujua mimi wewe. Nishakufuma na wanawake mara kibao sana na unawaacha. Kwa hiyo imekuwaje? Yani ikawa namchanganya situation mpaka kuja kuelewa kama sasa nime
Na hiyo wiki nzima kwa ulikuwa uende zamu.
ni sikwenda zamu, sikwenda wewe sikwenda zamu sababu hapa ametoka kupasua gari nani, gari ya yule mke wangu mdogo, pasua vioo vyote yani vya mbele kashusha, yani kashusha kamaliza huku kote yani. Kwa akana akasema yani ukienda mtaniua, yani naona vurugu yani, kwa ikabidi tu nitulie yani. Huyu mdogo naye sasa mimi jamani naonewa, na unatulia na wewe hujui kama umekuja kwenye nani hapa. Tulia kwanza ni sovu, tulia. Sasa unakilio anakwambia unipendi sawa, lakini nikamwambia bwana tulia kwanza ni solve kwanza haya mambo yakae sawa. Tulia ni solve kwanza mambo yakae sawa kwanza, afu then ndo tutapanga exam tufanye. Kwa sababu wenyewe tu vitu vyenyewe tumepeleka fast fast, kwa hiyo amani haiwezi kuja fast hivyo unavyotaka wewe. Akawa anavimba tu analia saa nyingine, anaenda mbembeleza, anaelewa mpaka mwisho wa siku akaelewa. Na siku nikakaa nikadecide kwamba nao sasa bana ni zamu sasa. Huku tatu, huku tatu.
Na mpaka leo inaendelea.
Kama kawa mpaka leo niko hivi hivi, alhamdulillah, nashukuru Mungu, naendelea, niko salama salimina.
Kwenye maisha yako binafsi sasa, tukija, kitu gani ambacho ukikikumbuka ni cha huzuni sana ambacho ushawahi kupitia, na kitu gani ambacho cha kufurahisha sana ambacho ushawahi kupitia kwenye maisha yako?
Sipendi kuzungumzia hii sana. Na kwenye maisha yangu ni mamangu kupigwa na babangu. So babangu mzazi ni babangu wa kufikia. Ni kitu ambacho psychologically nimeharibika, psychologically nimeharibika na kuwa nikikumbuka naumia sana. Ndio maana mimi sipendi sana maisha yangu kupiga mwanamke. Ni kitu ambacho kinanikera sana. Situation ya mama yangu kupitia kupigwa pigwa, yani mama yangu alikuwa anapigwa mpaka, ndio maana unakutana saa nyingine waga nakaga naongeaga na Shishi. Huwa namwambia dada, wewe unapopitia ni vitu ambavyo alipitia mama yangu. Ndio maana unakuta na Shishi sana sometimes sana ananipendaga sana, mdogo wangu njoo tukae tuongee. Ni vitu ambavyo nyoka nimeeleza, nikamwambia mama yangu alipitia kwenye maisha fulani ambayo ya kupigwa pigwa sana na wanaume zake. Pigwa yani mpaka anapasuliwa, anaona damu yani, unaona
Na alikuwa anapigwa mbele yako?
yani saa nyingine naona yani kwa ni vitu ambavyo nimekuwa ni vimeniharibu kisaikolojia yani siko vizuri sana.
Na ilishawahi kuna siku kupigwa mbele yako, ilikuwa jambo unaikumbuka ambayo kidogo inakuumiza? Na ulichukua hatua gani?
Aliwahi kupigwa na aliwahi kupigwa na spana. Kupigwa na spana. Tuache sasa.
Tuendelee mbele. Huyu alikuwa ni Lukamba na tumeweza kujua hata kwa uchache vingi kuhusiana Kuongea mambo mengi. Historia yake kwa ufupi, alipotokea alikuwa ni mtu ambaye anafanya M-Pesa, lakini akaingia kwenye kamera, japo passion yake zaidi ipo kwenye kuigiza, na kuna vingi ambavyo tumeongea naye kuhusiana na maisha yake ya ndoa na vitu vingine. Mpaka wiki ijayo, endelea kuwa hapa, subscribe channel yetu ZamaradiTV.